Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru Mungu kwa wakati huu mzuri ambao umetupatia kuwa mbele zako mchana wa leo. Asante Baba kwa sifa na maabudu ambazo zimetolewa mahali hapa Bwana. Unaishi katikati ya sifa za watakatifu wako Bwana. Utukufu na heshima Mungu zikurudiliwe kwa sababu unastahili. Tumekuwa hapa Bwana wakati kama huu, tunashukuru kwa sababu uwepo wako pamoja nasi. Tunakwenda kuombea muda kama na huu ambapo tutakwenda kulisikia neno lako Baba. Wako atawale mahali hapa tangu mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Na ni furaha kubwa kuwa hapa mbele za Bwana katika mchana wa leo. Tutafungua Biblia zetu katika kitabu kile cha Amosi sura ya 9 mstari wake wa 11 hadi 12. Kitabu cha Amosi sura ya 9 versi ya 11 hadi 12. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua maogofu yake na kuyajenga kama siku za kale, wapate kuyamiliki mabaki ya Edomu na mataifa yote yaitwayo kwa jina langu, asema Bwana ayafanyaye hayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tupo hapa hatupo? Mungu awabariki sana. Kuna yale ambayo tunaendelea kukazia zaidi kusudi watu wa Mungu waweze kuwa na imani ambayo inajengwa, imani ambayo imejaa, imani ambayo haiko wazi. Kwa sababu tunapoleta mafundisho, malengo yanakuwa ni kusudi watu wa Mungu waweze kuwa na bagaji, waweze kuwa na neno la Mungu ambalo litakuwa kwa wingi ndani mwao, na kwa neno hilo liweze kuwasaidia kusimama mzuri na kuendelea pia vizuri katika imani. Na katika haya mafundisho tumefikia nafasi ambayo tumeanza kuonesha namna gani Mungu aliacha taifa la Israeli akalijenga kanisa la Kristo. Nani anaweza kuniambia hapa, nisaidie, kanisa linaundwa na watu wa aina gani?
Kanisa inaundwa na Waisraeli walioamini na mataifa walioamini.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaposema kanisa la Yesu Kristo kusema ni muundo wa mataifa, watu wa mataifa ambao waliamini Yesu Kristo na watu wa Israeli ambao waliamini Yesu Kristo. Hao wamekuwa pamoja katika imani na wanaitwa imani ya Yesu Kristo, wanaitwa kanisa la Yesu Kristo. Na katika mafundisho haya ambayo tulikuwa tunasema ya kwamba Israeli imekataliwa na mataifa au kanisa limekubaliwa na Mungu, tulionyesha ya kwamba ule unabii wa Danieli wa Jumaa 70, tafadhali, ilipofika majumaa 69, Mungu alisimamisha programu yake kwa taifa la Israeli. Palikuwa panabakia jumaa moja ukamilifu wa mpango wote wa Mungu timie kwa taifa la Israeli. Kalendrie ya Mungu au kalendari ya Mungu imesimama, haikuendelea. Saa ya mbinguni ilisimama, haikuendelea kwa taifa la Israeli, na hapo iligeukia watu wa mataifa. Kanisa limejengwa. Kwa hivyo huyu wakati ambao tunaishi wakati wa kanisa, wakati wa neema ni wakati wa kanisa. Nini ambayo ilisababisha au nini ilituma hiyo kalendria ya Mungu isimame na iweze kuwageukia watu wa mataifa? Nataka watu hapa tuelewe ya kwamba kama Mungu angeendelesha ile programu yake ile ya 70 semaine, ni kusema sisi watu wa mataifa tusingelipata nafasi ya kuingia katika programu ya Mungu, tulikuwa tungetupwa katika ziwa la moto. Sasa nini imetuma Mungu asimamishe ile na tugeukie sisi? Ni upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu ndio ulituma Mungu asimamishe ile programu ambayo alikuwa nayo kwa wana wa Israeli, kwa sababu tu tunasema hivi ya kwamba Mungu alikuwa ametuacha sisi akajichagulia taifa la Israeli na akawapatia hii programu ya wiki 70. Lakini kwa sababu Mungu ana tabia ya upendo, upendo wa Mungu kwa viumbe vyake ambavyo ameumba ukamsukuma kusimamisha ile programu kwa wana wa Israeli kusudi aweze kugeukia sisi watu wa mataifa.
Ni kusema ya kwamba upendo wa Mungu ndio uliamusha neema ya Mungu na neema ya Mungu ikatuletea rehema. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, neema ya Mungu imetufikia, na kwa sababu ya neema ya Mungu tumepata rehema. Ni kusema tumesamehewa dhambi zetu, tukakubaliwa sisi kuingia katika programu ya Mungu. Tusome katika kitabu cha Yohana sura 1 mstari wa 16. Tutasoma tena Tito 3:4 mpaka 8, kisha tutarudia hapa katika kitabu cha Amos. Yohana 1:16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Amen. Mungu asingelikuwa mwenye upendo, hangetukumbuka si watu wa mataifa, na neema tumeipata kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ukisoma katika ile verse ya 17 ya hiki kitabu cha Yohana sura ya kwanza, inasema ya kwamba kwa kuwa Torati imeletwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimeletwa kwa mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tito sura yake ya 3 mstari wake wa 4 hadi wa 8. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukishahesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wema wa Mungu na upendo wake kwetu ulipofika alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, lakini kwa njia ya kusafishwa na kufanywa upya kwa Roho wake Mtakatifu ambaye ametumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu wapendwa, katika vipindi vyote ambavyo wanadamu waliwahi kuishi, kuanzia tangu shamba la Edeni wakati wa Adamu na Eva, kwenda wakati wa Nuhu, kwenda wakati wa Lutu, kwenda wakati wa Ibrahimu, kwenda wakati wa Musa na nyakati zingine zote, hakuna wakati mzuri kama huu wakati wa neema. Huyu wakati wetu, ndugu zangu wapendwa, ni wakati mzuri sana ambao tunashiriki baraka zote za Mungu kwa bure. Wenzetu ambao waliishi kule zamani ilibidi watumie nguvu zao zote kusudi waweze kurithi baraka za Mungu, na ilikuwa ni vigumu kwao, lakini sisi leo tukiamini tu Yesu Kristo, tukakubali ya kwamba tunampokea Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumekuwa wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba tunarithi baraka zote za mbinguni, baraka zote za rohoni zinakuwa ni za kwetu, na hizi baraka zote za rohoni ndio zinakuwa manifeste kwa baraka za kimwili ambazo tuko nazo. Kwa hivyo huyu wakati wetu ni wakati mzuri sana kupita wakati nyingine. Kama mtu akiacha kuprofitia hii wakati, kama mtu akiacha kukamata baraka za Mungu kwa hii wakati, hakuna wakati mwingine ambaye atapata baraka kama hizi. Kwa hivyo baraka za Mungu hivi leo ziko disponible kwa kila mtu ambaye ataamini. Baraka za Mungu leo ziko disponible kwa kila mtu ambaye atakubali Yesu Kristo. Na tumekuwa na baraka zote zile. Kwa hivyo kiri baraka zote za Mungu kwa ajili ya maisha yako, sababu Mungu ametupatia nazo.
Amena.
Na huu wakati wa neema utakapoondoka, hapatakuwa wakati mwingine wa hivyo. Sasa hizi baraka ambazo tunasema ni kwamba tunazirithi pamoja na watu wa Israeli. Nimetaka kusema hivi leo kabla hatujaingia kuingia katika ile programu ya majumba 70, kusudi tuweze kutoa confusion katika mioyo ya watu. Unaweza kusikia tulisema ya kwamba Israeli wamekataliwa, kanisa limekubaliwa, ukawazia kwamba ni Waisraeli wote ambao wamekataliwa na Mungu. Lakini kuna baadhi ya Waisraeli ambao wamekubaliwa na Mungu na wao wamekuwa pamoja nasi katika baraka hizi za kanisa, na wao ni Wakristo kama sisi. Kuna Waisraeli ambao ni Wakristo kama sisi, si Wayahudi wa dini, ni Waisraeli, Wakristo wa Israeli, wanamwamini Yesu Kristo. Na kuna Waisraeli wengine ambao hawamwamini Yesu Kristo, kwa maana ukumbuke ya kwamba mpaka hivi leo Waisraeli kama Waisraeli wangali wanamngoja Yesu atakuja. Bwana turumie sana.
Hivi leo taifa la Israeli kama taifa, dini ya Israeli kama dini ya Kiyahudi, wangaliki wanamgoja Masihi atakuja mpaka hivi leo. Tangu ile wakati ambapo Masihi Yesu Kristo alikuwa hapa ulimwenguni, Wayahudi walisema, Waisraeli walisema, sasa huyu mtoto wa Maria anafanya hivi, je, atakapokuja Kristo hatafanya zaidi ya haya? Hawakumwamini kama yeye ndio Kristo. Kwa hivyo unapomwambia Mwisraeli ya kwamba Kristo ameshakuja, alishakufa kumsalaba na alikwenda mbinguni, tuko tunangoja, hamtaelewana naye kabisa. Ndio maana nimesema ya kwamba sisi watu wa kanisa tunakuwa na baraka kwa sababu tumefunuliwa siri ya Mungu. Mahali pamoja Yesu amesema ya kwamba ninakushukuru Mungu kwa sababu mambo haya uliwaficha watu wakubwa, watu wenye hekima wa dunia, ukawafunulia watoto hawa wachanga. Sisi tunafananishwa na watoto wachanga ambao tumefunuliwa siri ya kwamba yule ambaye alikufa pale kumsalaba ndio Kristo na tukamwamini. Wayahudi ambao alikufa machoni pao, baadhi yao wengi hawakuamini kama ni Kristo mpaka hivi leo. Umempatia Mungu nini kusudi ufunuliwe hiyo siri?
Kwa neema.
Amen. Upate revelation kwamba yule ambaye alikuwa pale kumsalaba ndio mwana wa Mungu, yule ni Kristo Yesu, ambaye Wayahudi mpaka vile wanamkataa kabisa, wanapinga, wanakataa. Lakini baadhi ya Wayahudi, baadhi ya Waisraeli, parmi Waisraeli kuna wale wenyewe waliamini, na tuko na tuangalie kitabu cha Warumi 11:1 mpaka 8. Romains chapitre 11 verset 1 jusqu'à 8. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila ya Benjamini. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu la Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga magoti mbele ya Baali. Basi ni hivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito? Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo. Amen. Mtumishi wa Mungu Paulo, kama jinsi hivi leo nimesimama katika madhabahu hii kwa mara nyingi kujaribu kuelewesha kanisa la Mungu lielewe kile ambacho Mungu alifanya kusudi tutembee na Mungu tukiwa tunajua, kwa sababu tunakuwa na sababu za kumshukuru Mungu, na sababu za msingi za sisi kumshukuru Mungu ni hii neema ya aina hii ambayo ametupatia. Mtumishi wa Mungu Paulo anawaandikia watu wa Rumi. Huku mbele kwanza ameshawafundisha ya kwamba Waisraeli wamekataliwa na Mungu. Na hapa katika hii sura ya 11 anafafanua vizuri ili kuonesha imekuwaje. Anaonesha ya kwamba Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua awali. Anakumbusha habari za nabii Eliya. Palikuwa mwanamke katika Israeli ambaye aliitwa Yezebeli. Huyu Yezebeli alikuwa mke wa mfalme Ahabu. Alienda kuleta miungu ya kule kwao, miungu ya Kisidoni, akaileta katika taifa la Israeli. Hii ilisababisha manabii wa Mungu wa Israeli wasimame na waanze kukemea ile miungu. Nabii Eliya alisimama na akakemea kwa nguvu zaidi, na mwisho aliwachinja manabii wa Yezebeli, manabii wa Baali. Na hii ilikuwa sababu ya huyu Yezebeli kusimama na pamoja na mfalme Ahabu kuanza kumtafuta Eliya apate kumuua. Na waliangamiza manabii wote wa Mungu, manabii wengi wa Mungu ambao walikuwa katika taifa la Israeli. Hii ilisababisha Eliya kukimbia ili aweze kuponya roho yake. Na Eliya alipokuwa katika ukimbizi, Mungu alimuita Eliya.
Anamwambia Eliya, uko wapi? Unakimbia nini? Eliya akaanza kushitaki taifa la Israeli, akashitaki ya kwamba Bwana, mimi ninakimbia kwa sababu Waisraeli wamewaua manabii wako wote, nimebakia mimi peke yangu tu, na hivi sasa mimi niko ninakimbia kwa sababu wako wanatafuta nafsi yangu, wanatafuta roho yangu waweze kuniangamiza. Lakini jibu la Mungu lilikuwa hivi: sasa nimejichungia watu wengine 7,000 ambao hawakuinamia yule Baali. Hata kama watu wote kwa ile wakati waliinamia Baali, hata kama taifa lote la Israeli lilimuinamia Baali, lakini kuna baadhi ya watu wa Israeli ambao walikataa, walipinga wote inamia Baali, na hao walikuwa tu bado wako katika mpango wa Mungu. Hata kama taifa lote la Israeli, watu wengi katika Israeli kuanzia mfalme na wengine waliepozea watu kuabudu Baali, kumuomba Baali, lakini pia kuna watu wengine ambao walibakia waaminifu kwa Mungu. Ndio kama hivi leo, ndugu zangu wapendwa, ijapokuwa ulimwengu unaweza kuchafuka namna gani, ijapokuwa watu wanaweza kupungukiwa wakapungukiwa na upendo wa Mungu na upendo wa watu wao kwa wao, lakini kuna watu ambao Mungu bado amejisazia, ambao hawatapungukiwa jambo lolote, watabakia waaminifu, bado watatumikia Mungu katika uaminifu. Hata kama kuna watu wengi ambao wamejichanganya katika mambo ya kiroho, hata kama kuna watumishi wengi, manabii na mitume wengi ambao wamejichanganya, wanatumia nguvu za giza, lakini bado kuna watumishi wa Mungu ambao wanatumia jina la Yesu Kristo, na kwa njia hiyo maajabu na miujiza mingi inafanyika.
Amen.
Hata kama watu wengi kwa leo wamechanganya neno la Mungu na uongo, lakini Mungu amejiwekea watumishi ambao ni waaminifu, ambao wanasimama katika madhabahu ya Mungu na wanahubiri kweli, na hiyo kweli inafungua wale ambao wanaamini na watu wanapata tumaini la uzima wa milele. Kwa hivyo kila wakati, maperiode yote, watu wengi wanaanguka, lakini pia wengi Mungu anawachunga, wanabakia kusimama. Kwa hivyo si watu wote ambao wameingia katika upotovu, bado watumishi wa Mungu waaminifu wapo. Je, wewe uko miongoni mwa wale ambao wameanguka au uko miongoni mwa wale ambao bado wanasimama? Amejiwekea watu wakati wa Eliya na mpaka hivi leo anajiwekea watu. Wakati wa Yesu Kristo, taifa la Israeli limkataa Yesu Kristo, lakini kuna baadhi ya Waisraeli ambao walimwamini Yesu Kristo na hao wamekuwa pamoja nasi katika urithi huu. Wamechaguliwa kwa neema ya Mungu, na kama ni kwa neema, aseme si tena kwa matendo. Neema na matendo ni vitu viwili tofauti. Matendo ni kazi ambayo wewe unafanya, kwa njia hiyo ya matendo Mungu akukubali. Na neema ni kazi ya Mungu ambaye yeye amefanya kwa ajili yako, anakupatia kwa bure. Ni vitu viwili vyenyewe haviendi pamoja. Au Mungu amefanya umepokea kama zawadi, au umefanya kwa nguvu zako mwenyewe upokee kama result ya kazi ambayo umefanya. Paulo anapiga pointi hapa mara pili, anasema ya kwamba kama ni kwa neema haiko tena kwa matendo. Bila hivyo ile neema haiko tena neema. Donc anataka watu wasichanganye hapa. Kama ni kwa neema, sema ni kwa neema. Kama ni kwa matendo, sema ni kwa matendo. Usimix, usikie vyote viwili. Ukisema ni kwa matendo ni kusema haiko neema. Ukisema ni kwa neema ni kusema haiko kwa matendo. Yesu kitakuwaka. Ni kusema hivi, kama tuliokolewa kwa neema, kama Mungu alisimamisha ile programu yake wana wa Israeli, akatugeukia sisi, akatufungulia mlango kwa neema, ni kusema haiko kwa matendo yetu, ni kwa yeye Mungu. Tumesema ya kwamba neema ni kazi ambayo Mungu anafanya kwa ajili yetu, anatupatia kama zawadi. Na matendo ni kazi ambayo sisi tunafanya kusudi Mungu atukubali. Na wakati Biblia inasema ya kwamba kwa matendo hakuna mwenye mwili ambaye anaweza kukubaliwa na Mungu. Tunakubaliwa na Mungu kwa neema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika kanisa la Yesu Kristo tuko pamoja na wana wa Israeli ambao walimwamini Yesu Kristo. Katika kanisa la Yesu Kristo hawa wanakuwa wa ndugu zetu ambao tunarithi nao baraka kwa pamoja. Yakobo alichaguliwa na Mungu kwa sababu Mungu alitaka kumchagua. Mungu anapoangalia mtu, anapochagua mtu, hachagui mtu juu ni mzuri au kama juu ni mbaya, hapana. Mungu anamchagua mtu kwa sababu anataka kumchagua.
Mungu alipotugeukia sisi watu wa mataifa, si kwamba tuliacha kuabudu miungu tukaanza kumwabudu Mungu. Hapana, tulikuwa tungali tunaabudu miungu, lakini Mungu akatuchagua. Kwa sababu gani Mungu alituchagua? Kwa sababu alipenda kutuchagua. Ni kusema upendo wa Mungu ndio unaleta neema ya Mungu, neema ya Mungu inaleta rehema za Mungu juu ya watu wake. Bwana asifiwe sana. Paulo anatafsiri sana upendo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Anasema ya kwamba upendo hauhesabu mabaya. Bwana asifiwe sana. Upendo hauhesabu mabaya. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao. Versi ya pili nasema hivi: tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Troa inasema hivi, nataka mfuate hapa mzuri. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Tukamatie kwa hii versi ya tatu inasema, nikitoa mali zangu zote, nikamate mali yangu yote ambayo niko nayo niwapatie masikini. Hiyo ni alama gani? Nijikamate mie nende nikubali kuungua mumoto juu ya watu wengine. Nakutana mtu anataka kumlunguza pale mumoto. Kisha nasema no, stop yo, msimlunguze mtu moto. Acha mimi mumwache yeye, mimi mniunguze. Ninaingia pale ninaungua, bana niunguza kweli kwa moto ninakufa. Biblia inasema kwamba kama sina upendo niko bure. Ni upendo wa aina gani huu? Kuna upendo kuzidia huyu? Papa mmoja anasema anajua siri. Mungu akubariki. Amen. Donc kwetu sisi kama wanadamu tunaona kama hii ndo mwisho ya upendo. Lakini ndugu zangu wapendwa, kuna upendo zaidi, kuna upendo ambao unapita upendo kama huu. Huu upendo ni upendo wa Mungu. Upendo ambao uko katika moyo wa Mungu. Na huu upendo ambao unazidia hata mtu kujitoa kwa ajili ya watu wengine, ndio upendo ambao ulikuwa manifeste kwetu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ndio maana kila mtu ambaye anaweza kuwa na upendo kama hana Yesu ni bure. Donc source ya upendo wa kweli ni Yesu Kristo. Juu huu upendo wa kweli wa Yesu Kristo haukuwa unahesabia mabaya. Mara nyingi mabibi na bwana tunadanganyaka mnyumba. Nakupenda, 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 lakini mwenzako akikufanyia mbaya tu vinageuka, vinachange, vinakuwa vingine vingine. Na naomba kama unampenda kuzidia vyote, unampenda kuzidia mama yako, unampenda kuzidia baba yako, unampenda kuzidia kila kitu, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio namba 1 maisha yako, lakini akikosea kidogo vyote vinachange. Donc upendo wa aina hii kama hautokani na ule upendo wa Mungu, mtu hawezi weza kumvumilia mwenzake kiasi hata kama akimfanyia mabaya. Kama Biblia inasema ya kwamba upendo hauhesabu mabaya, ni ule upendo wa Mungu ambao uko ndani yetu ndio unatufanya kuwasamehe watu hata kabla hawajakukosea. Amen. Jifunze kumsamehe mtu kabla hajakukosea. Ona kila mtu kwamba atakukosea na uanze kumsamehe kabla hajakukosea. Itakuja fika siku ambayo atakukosea ushaka kumsamehe. Amen. Shida ambayo tuko nayo, tuko tunahesabia, hatutaki kujua mtu. Wakati uko unaona mwanadamu mwenzako unawazia kama ni Mungu. Unawazia, unamwona kama mkamilifu hata ukoseaka, unamfanya kuwa rafiki yako, unawazia kama ni mkamilifu hata ukosea, lakini iko siku atakukosea ni mwanadamu. Sasa kama unakuwa rafiki ya mtu, jijua huyu ni mtu. Huyu ni rafiki yangu lakini mwanadamu, siku moja atanikoseaga. Kwa hivyo umsamehe kabla hajakukosea. Hiyo itatuma siku atakukosea, mtaendelea naye vizuri. Tutamwambia ndugu, hakuna shida, tuendelee vizuri. Nimefika. Bwana asifiwe sana. Hata mke na mume mnyumba inapaswa kuwa vile. Jua kama mke wangu ni mwanadamu, anaweza kunikosea. Mume wangu ni mwanadamu, anaweza kunikosea. Na nitamsamehe kabla hajanikosea. Nishaka mhurumia kabla hajanikosea. Siku atakaponikosea nitakuwa nishamsamehe, tutaendelea kuishi. Tukifikia hii level ya hivi, huu upendo wa Mungu.
Manifeste ndani yetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tujue hiki kitu ya kwamba si Waisraeli wote ambao wamekataliwa. Waisraeli wengine walichaguliwa na Mungu. Na walichaguliwa kwa njia gani? Kwa njia ya neema ya Mungu. Nao wameokolewa kwa neema ya Mungu sawa sawa na sisi. Hawa ni Wakristo na hawa watakwenda mbinguni. Waisraeli wote hawatakwenda mbinguni, lakini ni wale Waisraeli tu ambao wameamini Yesu Kristo ndio watakwenda mbinguni. Watu wote hawatakwenda mbinguni, lakini wale tu ambao walimwamini Yesu Kristo ndio watakwenda mbinguni. Kwa hivyo usitarajie kwenda mbinguni na hukumwamini Yesu Kristo. Mungu anataka tujue ya kwamba sasa baada ya mambo yote, utakapotimilika utimilifu wetu wa matumaini yetu, Mungu atageukia tena watu wa Israeli sasa. Amen. Tuko tunangoja ukombozi wa mili yetu. Nafsi zetu zimekombolewa, roho zetu zimekombolewa, lakini miili yetu bado haijakombolewa. Miili yetu ingaliki bado katika hali ya dhambi, katika uchungu wa dhambi. Ndio maana tungali tunagonjwa. Ni kusema hali ambayo tuko tunapita hapo kimwili ni tofauti na ile hali ambayo tuko nayo kiroho. Ndio maana hata kama miili yetu inapogonjwa, roho zetu zinabakiaga sawa sawa, bado tunabaki tunaamini tu. Mungu ametuahidi ya kwamba itafika siku ambayo hata miili yetu nayo ataikomboa. Hii miili yetu nayo ataitoa kwa sababu iko inatuumiza. Tunaumia, tunagonjwa, tunatamani, tunapungukiwa, tunalia machozi, tunahuzunika. Lakini Mungu aliandaa siku ambayo atatuokoa na hii miili ya dhambi. Hiyo ndio siku ambapo ukombozi wetu utakuwa umetimilika, wokovu wetu utakuwa dhahiri. Hiyo ni ile siku ambayo tutabadilishwa sote na tutakwenda kumlaki Bwana hewani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tuko tunangoja. Ndio maana kama leo kama uliamini Yesu Kristo, leo uko mgonjwa, mtu asikwambie aseme hapana, uko mpagani ndio maana umegonjwa. Hapana. Mwambie nimegonjwa kwa sababu bado ningali navaa mwili. Mimi ni Mkristo lakini ningali navaa mwili huu wa udongo, nitagonjwa. Ninakosa jambo fulani kwa sababu bado ningali navaa mwili, ninaweza kukosa. Mwili wangu unaweza kuwa mdhaifu, ninaweza kulia machozi, ninaweza kuwa mdhaifu, ninaweza kuwa na huzuni kwa sababu bado ningali katika mwili wa machozi, mwili wa uchungu. Lakini matumaini yetu ni kwamba siku itafika Mungu atatuokoa na huu mwili wa machozi na tutavaa mwili ya utukufu, tutakuwa pamoja na Bwana. Hiyo ndio siku ya ukombozi wetu. Nikusema kanisa tuko tunangoja ukombozi wetu. Amen. Tumalizie katika Warumi 11:25 na 36. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msikose kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Waisraeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Na hii ndiyo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao. Basi kwa habari za Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu. Kwa sababu karama ya Mungu hazina majuto, wala mwito wake. Kwa maana kama nyinyi zamani mlivyomuasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Bwana asifiwe sana. Jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu! Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vitarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amen.
Neno hili ambalo tunakwenda kumalizia eko linakuwa sawasawa na ile ambayo tumesoma katika kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari wa 11 hadi 12. Mtume Paulo anasema ya kwamba hataki watu wakose kujua hii siri, kusudi watu wapate kuwa na akili. Tujue hivi ya kwamba kama Mungu kwanza amekataa Waisraeli, amewakataa kwa sehemu, kwa kusudi upendo wake pia tugeukie sisi ambao tulikuwa tumekataliwa zamani. Waisraeli wasingemkataa Mungu, Mungu asingeturudilia sisi. Lakini ilibidi Waisraeli wamkatae Mungu kusudi rehema za Mungu ziwe kwetu sisi. Rehema za Mungu zimekuwa juu yetu. Mungu anakataa Israeli. Kukubaliwa kwetu na Mungu kutaleta pia rehema kwa wana wa Israeli. Ni kusema hivi ya kwamba itafika wakati ambapo Mungu atawageukia wana wa Israeli na atawarehemu na atawasamehe. Na atakapowasamehe atatuleta sisi sote, tutakuwa pamoja, tutaingia nao katika raha ya Mungu. Ndio maana Biblia ilisema ya kwamba Mungu ataijenga tena nyumba ya Israeli. Atatengeneza kila kitu katika nyumba ya Daudi na maasia yake. Atawapatia tena kutawala kama ilivyokuwa kawaida. Neno hili nataka kutuambia ya kwamba hatupashi kukata matumaini. Pamekuwa matumaini kwa wana wa Israeli ya kwamba ijapokuwa leo wameachwa, lakini kesho watakubaliwa. Inawezekana leo umejisikia kwamba umeachwa. Inawezekana leo umejisikia kwamba umetupiliwa mbali. Umekuwa jambo ambalo halina thamani. Umekuwa mtu ambaye hauna faida katika domene mbalimbali za maisha yako. Labda katika ndoa yako umetupiliwa mbali, hauna thamani ndani ya nyumba yako. Labda katika ushirika wako na watu wengine unakuwa mtu ambaye hauna thamani. Labda katika hali zote zile umesikia kwamba umekuwa delese. Lakini yako matumaini ya kwamba baada ya kukataliwa utakubaliwa tena. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 ya kwamba yako matumaini kwa mti ambao umekatwa, ya kwamba utachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Mti ambao umekatwa unakuwa na matumaini ya kwamba utachipuka tena. Ndugu zangu wapendwa, haizuru njia ambayo unaipitia, lakini uwe na matumaini ya kwamba baada ya hapa Mungu atakukubali tena. Baada ya hizi shida ambazo unazipitia leo, Mungu ataleta hali nyingine na utakuwa mzuri. Ndio maana hapana kupoteza matumaini. Yale ambayo umepoteza jana, kesho utayapata. Heshima ambayo umepoteza, kesho Mungu atakurudishia nayo. Mali ambazo umepoteza, mali ambazo umenyang'anywa, kesho Mungu atazirudisha, utazimiliki tena, zitakuwa zako. Kwa hivyo Mungu ametaka watu wake wawe na matumaini ya kwamba ijapokuwa wamekataliwa, lakini pia watakubaliwa tena na wataingia katika raha ya milele. Tusimame tuombe Mungu.